Ni sehemu ya pili msikilizaji, msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Kupangiwa. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Najma alikuwa ametoka pale sebuleni akamwacha Amimu na wanafamilia wengine, akaenda chumbani kwa mwana Muksini. Alipofika pale Muksini alikuwa anataka kumbusu kwa lazima, lakini bibi akawa anamtolea nje na baadaye akasema kwamba Muksini, unafanya nini wewe? Muksini alivurugwa, ina maana kwamba hakutaka kukaribiwa naye hata kwa busu tu. Nataka nikubusu, nataka nizuie kila kitu Najma, nimechoka. Macho yake yamejaa damu, mishipa ya kichwa chake ilikuwa imesimama. Alikuwa na hasira kana kwamba angemmeza kama angeweza. Niache Muksini, hata hivyo hukuwahi kunipenda wewe. Nakupenda sana, nakupenda sana Najma. Muksini alishindwa kabisa kujizuia tena, ni kweli alikuwa anampenda sana. Najma alihisi alikuwa amemsikia vibaya eti. Sawa, ngoja tusikilize msikilizaji kilichoendelea. Sumaya Mwendo ndo mtunzi wa simulizi hii, simulizi za Sumi ndo anavyokuwa anajiita huko katika mitandao ya kijamii. Unaweza kumpata kwa namna hiyo ukitaka kusoma simulizi zake, lakini pia ndani ya YouTube channel simulizi zake zipo nyingi tu, Simulizi Mix, Simulizi by Simulizi Mix, pia simulizi zake unazipata huko. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika mkasa huu wa mapenzi na maisha, ndoa ya kupangiwa. Waliopangiwa ndoa wamependana mwisho wa siku, lakini baada ya kupendana misukosuko haishi kila kukicha, mara lije hili mara lije lile. Je, watasimama pamoja mpaka mwisho? Twende pamoja tutajua. Hii ikiwa ni sehemu ya pili, msimu wa pili. Nakupenda tangu mwanzo ulipokuwa umedhihirisha upendo wako kwangu, lakini mimi sio level moja na wewe Najma. Ningewezaje kuweza kumudu haya mahusiano? Najma alipoa baada ya kumsikiliza Muksini ambaye taratibu alikuwa amejitoa kwake na kumwacha akiwa kitandani. Ingekuwa ni bora pale mwanzo nilipokuwa nimekukataa basi ukanikatia tamaa. Ila umenisumbua mpaka umesababisha nione siwezi kabisa kudumu muda mrefu bila uwepo wako maishani. Najma alihisi hatia. Kweli Muksini alikuwa amekataa toka mwanzo, lakini alimsumbua tena na tena. Kikubwa ni kwamba wawe pamoja tu. Kumbe alikuwa akizidisha ukaribu na hisia baina yao. Najma alinuka kitandani na kukaa vizuri. Lakini Muksini, ulikataa moja kwa moja bila hata kuniuliza na kuniambia kitu. Ulitegemea kwamba mimi ningefahamu vipi labda? Ni kweli usingefahamu. Kwa nini nijiweke mnyonge mbele yako mimi? Kwamba sina uwezo wa kuweza kumudu mahusiano yetu kwa sababu ya level yako ya maisha ni juu zaidi ya familia yangu mimi. Muksini akatulia kwanza. Najma alihisi kuvurugwa, kwani alikuwa haujihusishi kabisa na mambo ya kuwafuatilia watu wa familia za kitajiri, lakini alizifahamu vyema kabisa familia ya Badru. Ilikuwa ni familia tajiri kubwa zaidi ya matajiri wote Afrika Mashariki, lakini ni watu ambao walikuwa na usiri mwingi sana. Hakuwahi kabisa kuweka wazi juu ya utajiri wao. Hakufahamu kwa nini warithi wa familia hiyo hawakujua hilo. Ina maana kwamba alikuwa amewaficha. Hata yeye hakuwa anafahamu, isipokuwa alifahamu kupitia maongezi ya babake pamoja na kaka yake mkubwa. Na hata alipokuwa ameambiwa kuolewa mara ya kwanza akakataa, akaambiwa kwamba watambulishe mchumba wake. Aliposema anatoka familia ya Badru hakuna ambaye alipinga, isipokuwa tu alipochelewa tu sana kuweza kumleta ndo akafanya maamuzi ya kuweza kumwambia ataolewa na mtu watakayemchagulia wao. Alikubali kwani alikuwa ametoka kukataliwa na Muksini. Lakini sio makosa yangu, ni makosa yako Muksini. Muksini alihisi kupagawa, ina maana kwamba bado haoni makosa yake kwa anachumbiwa na mwanaume mwingine. Alafu yeye ndio mwenye makosa tena. Alimwangalia kwa makini na kumfuata hapo kitandani. Wewe kwa sasa hivi umechumbiwa, una furaha? Nalazimika kuwa na furaha Muksini, kwani tumechelewa tayari. Hatuna ambalo tunaweza kufanya. Najma aliongea kana kwamba alikuwa anakata tamaa kabisa juu yao. Muksini alipata hasira, ina maana kwamba alikuwa anatakiwa kuwa na furaha kwa ajili ya kuweza kuifurahisha familia yake tu na sio kwa ajili yake. Hata wewe ulinikataa kabisa, ulifikiria zaidi familia yako tu Muksini. Hata niliwadanganya familia yangu juu ya uhusiano wetu na kuwaonesha picha yetu tukiwa tunapigana busu kwenye lift. Nikawaaminisha kabisa kwamba nitakupeleka nyumbani, lakini wewe ulifanya nini? Hukuwa unanichukulia serious hata kidogo. Basi tufanye kama vile hamna kinachowezekana. Kifupi ni kwamba kesho naenda kuchumbiwa, sina njia ya kuzuia. Nikutakie all the best Muksini. Najma hakutaka hata kusubiri zaidi atajibiwa nini. Alichoweza kufanya ni kuondoka tu zake na kumwacha Muksini kwenye mawazo zaidi juu yake. Kwa hiyo kweli utachumbiwa naye? Muksini kiunyonge sana alimuuliza. Ndio, Najma alijibu na kubana mlango kisha kama ametembea. Kwa kweli alikuwa na huzuni, hivyo alikuwa analia sana baada ya Muksini kumweka wazi. Siku kama hiyo akiwa anatembea, Muksini alimshika mkono, hajui ni saa ngapi alikuwa amemfikia. Muksini, bado nini kwangu? Najma alimfokea. Hapana Najma, siwezi kubali. Kama familia yako ilinilidhia mwanzo, kwa sasa hivi hawezi kabisa kunikataa.
Tuwe tukazungumze, bado tuna muda. Muksini alimkumbatia Najma alihisi hawezi kabisa kukubaliana naye. Najma alijivuta nyuma na kutoka kwenye mikono yake. Hayo ni mawazo yako Muksini, lakini kiufupi ni kwamba haiwezekani tena. Mambo yamepangwa na taratibu yatatimia tu. Najma aliweza kuondoka na kumwacha Muksini akiwa analia. Ni ngumu sana mwanaume kulia, lakini kuna machozi ya ndani yasiyozuilika kabisa, kwani alihisi anaenda kupoteza kipande kimoja cha moyo wake. Umefurahi sasa eh? Bahati mbaya katika maisha hakuna dawa ya majuto. Sauti ya Mustafa ilimshtua akiwa anatembea koridoni mbele yake. Muksini alifuta machozi yake haraka sana. Bro, hakuna kitakachobadilika hata nikijuta tu. Anitaki tena bro. Alijikuta akilia bila hata kujali yupo na nani. Mustafa alifanya kumkumbatia tu kama msaada. Kisha akatoka naye nje ya nyumba. Wakati akiwa anaondoka, Hamimu aliwaona na akashuhudia tukio zima baina ya Muksini na Najima. Yaani Najima alimkataa Muksini kwa sababu yake. Amazing. Alijihisi special kisha kama alikebisha nywele zake kichwani na kuanza kutembea kwa maringo. Alimuona Muzda akiwa anaingia katika chumba fulani vile. Alitaka amfuate, bahati mbaya alitokewa na adui mkubwa zaidi wa mapenzi yao. Hakuwa mwingine zaidi ya Saida. Unawaza kufanya nini? Mimi ni mgeni wenu na shemeji yako ajaye. Hamimu aliongea akiwa na uhakika kabisa kwamba yatawezekana yeye kuwa na Najima, kwani Muzda na Mariamu wana mpango wa kumchafulia na kuvuruga sifa yake siku ya kesho, hivyo hata mchumbia mwanamke huyo. Oh, kumbe unafahamu. Na kama ni hivyo, lazima ufahamu kwamba mgeni huaga na mipaka anapokuwa anatembelea familia za watu. Oh, sawa, lakini sio mbaya kwa mtu kumfuata mtu anayempenda. Nampenda sana Muzda. Saida hakuweza kuivumilia upuuzi huo, akamzaba kofi la usoni. Oh, amazing. Wewe ni mwanamke mrembo na kofi lako ni tamu sana ise. Kama midomo yako tu. Alitoa ulimi wake akionesha alikuwa anahisi utamu. Saida alitamani kutapika baada ya kumuona. Ghafla Hamimu alimwagiwa maji nyuma yake. Oh my God, alilalamika. Usijali, God ni wako tu. Ndio maana kakuadabisha yani. Ilikuwa ni sauti ya Mauridi, alikuwa amemwagia maji ya rangi ya blue kwenye suruali ya kijivu ambayo alikuwa ameivaa. Kwa kweli alimchafua sana. We kid, Hamimu alikasirika ila hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuuma meno yake. Kwa kweli familia nzima ya Muzda ilikuwa na kivichai se, hata watoto. Saida alikuwa hoi na kucheka. Kidi ni wewe, unafanya utani na wake za watu. Mauridi alisogea mbele yao na kumshika mkono Saida kisha akamuonya. Siku nyingine unapokaribia mali za watu ujiangalie na hadhi yako. Sio kifedha bali kiakili. Kwa ishara ya kuweka vidole vyake kichwani na kumpa onyo kali Hamimu alitamani hata angeweza basi angemmeza huyo mtoto. Pumbavu zake kabisa. Saida alimwangalia Maulidi alionekanika mtoto kwa vijana wote wa familia bado, lakini alikuwa na mambo ya kiutu uzima. Kwa kweli siku hiyo alistahili pongezi. Maulidi, leo umenifurahisha. Nashukuru kunifundishia adabu huyo bullshit. Maulidi alikuna nywele zake tu na kujibu kwa madaha kabisa kana kwamba alikuwa amefanya kitu cha maana sana. Hata hivyo hiyo ni kidogo tu. Yaani kama angethubutu kukufanyia jambo la hovyo kwa kweli angejuta kukutana na mimi. Saida kicheko akikumwacha. Waliongozana wawili hao mpaka ukumbini, kwani sherehe ilikuwa ikiendelea na ilikuwa mwisho. Najima alimwaga na alionekanika kuwa ni mwenye huzuni sana, hivyo hakuwa na budi kuweza kumruhusu aondoke zake. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi. Saida alimbembeleza baada ya kumwona akiwa kwenye hali mbaya sana, kwani yeye na Mustafa alikuwa amesikia mzozo baina yake na Muksini, hata akamweleza Mustafa hali halisi. Sasa ana imani kwamba Mustafa yupo anaweka mambo sawa na Muksini. Saida, naenda kuyatumbukiza maisha yangu kwenye kina kirefu sana. Najima alimkumbatia na kuanza kulia. Saida hakutaka hata kumwambia kitu ambacho wamepanga kufanya kwa ajili yake, kwani alimfahamu vyema rafiki yake kwa huruma. Bila shaka atamuonea huruma Hamimu kuwa wasimdhalilishe. Usijali, niamini mimi mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa. Najima aliweza kuondoka na kumsahau Hamimu kabisa, kwani hakuwa akilini mwake kabisa. Baada ya muda Hamimu alionekanika akizunguka kumtafuta Najima waondoke, kwani mtoto mdogo wa hiyo nyumba alimharibia nguo yake. Ah, kijana, kimekuta nini? Bisonia alimuona yupo kwenye hali mbaya hata akamwonea huruma. Alifahamu utambulisho wake hata akatamani kwamba Angemchumbia binti yake Mariamu, bila shaka angeweza kumruhusu amweke vyovyote vile. Amna, ni watoto tu ambao walikuwa wakicheza hapo. Sasa ule mchezo wao wa pisi kamata mwizi ndo ambao imekuwa bahati mbaya wakakutana na mwizi asiyefaa. Hamimu alitabasamu baada ya kugundua kwa Bisonia alikuwa anajishobogesha kwake. Watoto wa humu ndani aisee, tatizo akili zao ndogo sana. Ila usiwaze, nitakusaidia. Bisonia alimchukua na kumwacha nje ya chumba cha Muksini, kwani Muksini hakuwa ndani. Alimtafutia nguo ya Muksini na kumpatia. Vai hapa ni ya kijana wangu. Nafahamu huenda labda sio ya hadhi sawa na wewe, lakini sio mbaya kabisa. Bisonia alijaribu kujiweka juu kidogo. Usijali, mimi huwaga sichagui mavazi. Hamimu alichukua na kuingia chumbani huku Bisonia akiwa anamsubiri mlangoni. Wakati anaushikilia mlango wa Muksini, Mariam na Musda kama amemfikia. Mama, unafanya nini hapa? Unajua hapa nahitaji kuongea na Muksini, sasa ananisumbua kidogo. Nyinyi nendeni tu. Aliwafukuza, ila Musda alikuwa na mashaka naye, kwani mamdogo wake huyo huwaga sio mtu wa kuaminika. Musda alisukuma mlango mara moja na kukutana na mtu ambaye alikuwa amevaa mavazi ya Muksini, lakini kwa hakika hakuwa Muksini, kwani wao ni Waarabu na huyo alikuwa ni asili ya watu weusi mwenye rangi mchanganyiko. Ni kaka yake Mustafa, lakini umbile lile limempa mgongo, hakika halikuwa umbo la kaka yake. Aliweza tu kumgombeza huyo mpuuzi ambaye alikuwa akimfahamu vyema. Umekosa aibu sasa, umeamua uvae na nguo za kakangwe. Musda kwa alikasirika sana. Usizue bara binti Badru, kwani nitawatia aibu familia nzima. Nitawaambia ima ya kwamba nilikuwa nimehudhuria hafla ya mtoto aliyekuwa tumboni katika familia ya Badru, nikaishia kukutana na mauzauza. Hata mke wa Bwana Yusufu pia Badru alinitongoza, japo amenistiri, mimi sioni kazi kumchafua. Musda aliogopa na kukaa kimya, kwani alikuwa akiufahamu uwezo aliokuwa nao Hamimu sio wa kuweza kulinganisha na familia yake. Aliweza tu kutoka nje kimya kimya. Alipofika nje alimwangalia Mariamu na mamdogo ambaye alikuwa akimsisitiza kwamba asiseme jambo. Kaka Muksini yupo? Mariamu alikuwa na shauku sana ya kujua. Ndio, yupo bafuni. Ah. Alimwangalia mama yao kisha wakawa wameondoka zao. Kesho yake katika ukumbi mkubwa na maarufu jijini Dar es Salaam, Mlimani City, watu wengi sana na mashuhuri walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kuweza kuhudhuria tukio kubwa na la muhimu kwa ajili ya mtoto wa tajiri mashuhuri. Venue hiyo ilichagulia na cabinet ya maandalizi kutoka Mu Badru Wedding Designer and Decoration, na siku hiyo ukumbi ulinoga zaidi ya sana. Vyakula vyote, kamati ya maandalizi, vinywaji vilikuwa vimetoka katika hoteli ya Mu Badru. Kwa nini eiza matajiri? Mara nyingi familia mbalimbali zikiwasili jijini au nchini hutumia hoteli hiyo kubwa na maarufu na mashuhuri kama sehemu yao safi kabisa mapumziko. Zaidi hapo, kipindi hicho kilikuwa live na raia kupitia Global TV Show, na Aziraji ndo alikuwa ni muongozaji mkuu. Mustafa na Saida walihudhuria kama wageni tu waalikwa, ila Saida alikuwa amevaa barakoa akiwa karibu na Mustafa, lengo ni kujizuia kupiga chafya. Lakini mimi nahofu Mustafa, Saida alimwambia Mustafa, kwani walikuwa wanaenda kumwanika tajiri mkubwa mbele ya alaiki. Hilo nalo lilikuwa ni tatizo. Vipi familia bado ikipata matatizo? Usiogope, familia bado sio ndogo kiasi hicho, sawa? Mustafa alimtoa hofu Saida na kumtia moyo, lakini Saida alikuwa na wasiwasi bado. Mustafa alielekea kwenye mitambo ya Global TV Show na kuweza kuconnect kitu fulani ambacho alikuwa amekuja nacho kimya kimya. Akamrejea Saida kabla akumbane na Aziraji. Kaka mkubwa, naona umepona sasa. Mustafa alimtizama na kutamani hata kumtwanga ngumi ya kichwa, ila akaamua tu kwa mstaarabu. Sio sana, ila usijali, shemeji yako ananihudumia. Endelea kuwa na mawazo. Aziraji alipata hasira, kwa nini alikutana huyo mpuuzi hapo? Waandishi walitaka kuwafuata wahoji hata kidogo, ila wakakumbuka onyo alilokuwa amepewa na Bwana Sabodo. Hawakuthubutu kabisa kufanya huo upuuzi. Taratibu sherehe ile ilianza kufana kabisa wakiwa wanaongoja wageni wahusika. Najima kwa kweli alikuwa tayari kashajikatia tamaa, hata alikuwa akienda kuwa mchumba mwanaume mpuuzi kama Hamimu. Licha ya kutompenda alikuwa kama kipande cha takataka kwake. Ila siku hiyo mambo yote yaliendelea. Wazazi wa pande zote mbili waliwasili, ndugu jamaa na marafiki ama wafanyabiashara wenza waliwasili, lakini bwana harusi hakuonekana. Wakisubiri kidogo, mambo yakiwa yale yale, Wakajipa muda kidogo wa kunywa wakiamini kwamba atakuwa yuko njiani, wakisubiri masaa mawili mengine wapi. Hatimaye walianza kula. Najim alikuwa na hofu, hata Saida alishangaa kwani Hamimu alikuwa wapi. Asingeweza kuendelea kukaa kama mgeni mwaliko wakati shoga yake alikuwa akiaibishwa na watu ambao walikuwa wamehudhuria, haswa haswa wanawake. Najima alipata aibu. Ni kweli moyoni alitamani Hamimu asijitokeze, lakini kwa usoni aliaibika. Bwana Sabodo alikuwa akimuuliza sana mzazi mwenzake iwapo anafahamu alipo kijana wake, lakini hata yeye alisha kukoroma tu. Mpaka Bwana Sabodo aliona kwamba hakuna kinachowezekana. Akiwa na shangaa shangaa watu wanakula, alipokea ujumbe kwenye simu yake. Hakuweza kuifungua, lakini alipotupa macho kwa kijana wake alimuona akiwa amebadilika muonekano wake wa sura, na hata akampa ishara afungue ujumbe wa simu yake. Alifungua na kukuta akiwa katumiwa video. Alikuwa ni Hamimu, alijirekodi mwenyewe kwenye akili zake timamu kabisa. Hai baba mkwe, najua mnawaza sana juu yangu. Mna maswali kibao kwamba nitakuwa niko wapi, nafanya nini, nimechelewa wapi. Usijali, nipo barabarani nakuja. Nakuja kumchumbia binti yako. Lakini kwa kweli sidhani kabisa kama nitafanikiwa, kozi kuna maadui wengi nje ambao wananiandama. Ni kwa sababu hataki kabisa niwe na binti yako. Licha ya kivyo, kiukweli hata mimi sitaki kabisa kuwa naye. Lakini nitafanya nini sasa? Babangu kanilazimisha. Aliishia hapo na hakuendelea tena. Bwana Sabodo alikuwa amepata hasira sana, alitamani aanzishe vurugu hapo hapo, lakini ikawa haiwezekaniki kwani watu walikuwa ni wengi sana. Bwana Sabodo aliweza tu kuinuka na kumfuata babake na Hamimu taratibu sana. Vipi tena? Babake Hamimu alikuwa amekosa cha kusema, kwani hakufahamu kabisa kuhusu kijana wake alipo. Sielewi, tunaomba muda zaidi. Bwana Sabodo alisikitika kwani kapokea taarifa mbaya zaidi. Unalazimisha kijana wako amchumbie binti yangu? Bwana Sabodo macho yake yalikuwa yamejaa hasira sana na mashaka, yani damu zilikuwa ziko katika nchi ya macho yake. Hakuna anayetaka kati yao, hata binti yako pia unamlazimisha. Ila hii ni kwa ajili ya manufaa yao tu wenyewe hapo baadaye. Tuliza hasira mzee mwenzangu. Bwana Sabodo alihisi hasira maana hata yeye alimlazimisha binti yake. Afadhali hata kama kungelikuwa kuna upande mmoja wa mapenzi, lakini mwisho wa siku wote walilazimishwa. Watu walizidi kunong'ona juu ya kutoroka kwa Hamimu. Kwa kweli Najima alipata aibu, maanake tayari ashaanza kuposti vitu vile mtandaoni. Saida akaona sasa hii ni aibu isiyokuwa na mwisho. Wao walitamani Hamimu afike, lakini mwisho wa siku hakufika, na hiyo ni sawa kabisa, lakini sura yake rafiki yake inaharibika na watu anaonekana kama mwanamke mwenye nuksi. MC alijitahidi kusherehesha akisubiri mchumba afike wapi. Mchumba hakutokea hata kidogo. Watu waliinuka na kuanza kutoka mmoja mmoja baada ya mwingine, kwani ratiba ya kula pia ilikuwa imepita, watu walikuwa wameshakula tayari. Walipobaki watu wachache, Bwana Sabodo aliamua kuondoka zake na kumuomba kijana wake amchukue dada yake, na hapo alisogea taratibu mlangoni ili aondoke. Wakati anataka kuondoka, Hamimu aliwasili katika sherehe ya uchumba. Watu wachache waliokuwa wamebaki kwa kupoteza tumaini walibaki hoi, hawaamini walichokuwa nakiona. Ina maana kwamba walimuona Hamimu. Ilikuwa ni yeye kweli au? Hamimu alipokuwa ameingia mle ndani, Najima alikasirishwa sana sana, hata akatamani angeweza angemuua, lakini hana namna zaidi ya kuweza kutulia tu. Usijali Najima, kikubwa amewasili. Saida alimtia moyo. Saida, unaongea nini? Yaani nilikuwa na mashaka hapo awali alipokuwa hajafika, lakini nahisi kupoteza furaha baada ya kuwasili. Sipo tayari kabisa jamani kuchumbiwa naye. Sipo tayari tena, amenizalilisha sana. Najima alilalamika akiwa hana hamu naye, kwani alikubali kuolewa naye kwa sababu tu baba yake alikuwa amemuomba na kumsisitiza sana. Najima, ilikuwa kidogo taswira yako iharibike. Amekuaibisha muda ule, lakini ujio wake utasafisha kila kitu. Saida alimtuliza akiwa na mpango kabambe wa kuweza kumnyosha Hamimu. Alimwangalia Mustafa ambaye alikuwa amekaa kwa wageni waalikwa meza ya VIP, wakapeana dole, ishara kila kitu kitakaa sawa. Mustafa alitabasamu na kujiona bora zaidi kwa kuwa mwanamke mtulivu na mwenye akili kama Saida. Ameweza hata kuwaweka wadogo zake katika njia sawa. Hata ameweza kuwapa mipango ya kuweza kutafuta ushahidi wa kuweza kumwokoa rafiki yake. Na hata amekuwa mlezi mzuri na bora kwa mtoto wake. Kwa kweli ni mwanamke ambaye alikuwa anavutia na kupendeza machoni pake pamoja na moyoni mwake pia. Ni furaha zaidi sasa anatarajia mtoto mwingine kutoka mke wake. Awe, kwa kweli Mungu kampendelea. Hamimu alipokuwa amewasili aliweza tu kusogea mbele ya Raiki kuwa anaomba radhi, kwani alikuwa amepata dharura barabarani.
Wakati anakuja hapo, Bwana Sabodo aliweza kurejea na kukaa, lakini bado moyo wake haukuwa na amani kabisa wala utulivu. Baada ya Hamimu kuomba msamaha, sherehe iliendelea japo haikwenda kama ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Waliweza kukata keki na kilichobaki ilikuwa ni kuvishana pete, mengine yafuate. Saida, ni bora kama ningekusikiliza. Naogopa kuvishwa naye pete. Najima alionyesha hofu yake kwa Saida. Saida alimshika mgongoni akamwomba atulie wala hata asijali. Nisijali wakati naenda kuwa mchumba wake tayari. Saida alionekana kugandana na Najima mbele ya watu, hivyo ilibidi apunguze kuongea na amsogeze Najima karibu na Hamimu ili aweze kuvishwa pete. Hamimu alichukua pete huku akiwa anamwangalia Najima kisha akamsogelea na kuubusu mkono wake. Watu walikuwa wakichukua video na kuposti sehemu mbalimbali kila kitu kinaendelea hapo. Na wakati huo kabineti ya Global ambayo tayari ilikuwa imegailisha kurusha matangazo hayo hewani iliweza kufanya kazi yake vyema zaidi. Wakati Hamimu akiwa anachuchumaa kupiga goti mbele ya Laiki aweze kumvisha pete Najima, akimwangalia sana Saida, alikuwa anawaza mbona mpaka sasa hivi hajafanya chochote kile. Kwa kweli hakuwa tayari kabisa kumchumbia Najima, kwani alihisi kabisa anapoteza uhuru wake. Katika skrini kubwa sana ambayo ilikuwa imesaidia kusambaza matukio ndani ya ukumbi huo, mambo yalibadilika ghafla na kuonekanika mwanaume mmoja akiwa ufukweni anapigana mabusu na mwanamke akiwepo katika mavazi yao tata. Mwanaume huyo hakuwa mwanaume mwingine zaidi ya Hamimu. Watu walishtuka huku kila mtu alianza kunong'ona juu ya Hamimu. Hamimu hata hakuwa na mshtuko, isipokuwa aliweza tu kuinuka na kumtizama Saida ambaye aliamini ndo kafanya hiyo kazi. Hana hata aibu. Usikute hata kuchelewa kwake tu amechelewa kwenye mambo kama hayo. Aliwezaje kuweza kumchumbia binti mwenye heshima kama huyo? Yaani hata sielewi Bwana Sabodo, mwanaume mwenye heshima zake aliwezaje kuruhusu binti yake akachumbia na mwanaume huyo? Kwanza mwanaume huyu hana hadhi ya kuweza kumuoa binti yake kwa utajiri aliyokuwa nao Bwana Sabodo. Binti wa watu aisee anahuzunika ni kwa sababu alikuwa akimpenda labda. Maoni ya wahudhuriaji sherehe yalizidi kumiminika bila hata kusita. Hiyo ni nini? Hebu toeni hayo matangazo ya kijinga hayo. Babake Hamimu alikasirika na kulalamika huku Bwana Sabodo akiwa haamini kama ameona kitu hicho. Ni kweli kwamba Aziraji na watu wake walikuwa wamejaribu kadri wawezavyo kuweza kubadili upuuzi huo na kuisha system ya awali, lakini ilishindikana. Yaani ilikuwa ni ngumu wakati huo video ilikuwa inabadilika na kuja tofauti tofauti. Wewe ni kijana wa aina gani? Najima alibakia hoi. Ni kweli kwamba alimtambua Hamimu kwamba ni mwanaume wa wanawake wengi, lakini hakufahamu kama mambo hayo yangeweza kudhilika mbele za watu. Haikuwa video hiyo tu, bali ilikuja video nyingine ya Hamimu akiwa amemahabatika na mwanamke mwingine katika vyoo vya hoteli. Kwa kweli mwanaume huyo hakuwa anafaa hata kidogo. Alibaki hoi akiwa analia tu. Nilisema kwamba hutaweza kumchumbia wala kumwoa rafiki yangu. Saida alimdhihaki Hamimu sikioni. Sikuwa nataka pia, na tayari nimetafuta mbinu nyingi kuweza kulikataa hili, ila imeshindikana. Nitamuoa Muzida peke yake. Alicheka Hamimu na kumwacha Saida hana chaguo zaidi ya kutaka kumpiga mbele za watu. Hamimu kimya kimya alitafuta njia ya kusepa, akaacha aibu mbele za watu. Saida alimwangalia Najima ambaye alikuwa akilia kwa aibu, kwani kila kitu kilikuwa kimekwisha sasa. Kaka alimsogelea na kutaka kuondoka naye, ila Najima alikataa. Hapana kaka Yasiri, nitaenda na Saida. Saida alimwangalia Yasiri, kaka wa Najima, alikuwa akimfahamu sana. Tangu kipindi hicho walipokuwa na shida Dar es Salaam na wazazi wake, yeye na Najima walitembeleana vya kutosha, na kwa kweli walikuwa wanashibana tangu wakutane huko Australia. Kaka Yasiri, tafadhali, ningependa pia kuongozana naye. Yasiri alimtizama Saida kwa macho ya fulani hivi na kwa sura ya utulivu na kukata tamaa kabisa alikubali mara moja kumruhusu Najima aondoke naye, kwani alikuwa anamwamini Saida licha ya kuwa marafiki wao walikuwa wanaishi kama ndugu. Sawa Najima, hakikisha ubaki na huzuni kwa kipindi kirefu La sivyo baba atakosa la kufanya. Atajutia maisha yake yote, si unamfahamu? Yasiri kwa sura ya mkazo alisisitiza. Sawa kaka Yasiri, nitajitahidi kumfanya awe sawa. Saida alimtoa hofu Yasiri na mara moja akaongozana kutoka eneo hilo. Watu walimtupia Najima jicho la dharau na kuuona uzuri na umaridadi wake usiokuwa na maana. Hatimaye alifanikiwa kutoweka eneo hilo na Mustafa akaja kuwachukua kwa gari lake zuri sana ya kifahari na ya kuvutia zaidi. Saida alipiga chafya mara moja mara baada ya kufungua mlango wa gari. Kwa kweli alikuwa kajisahau kuvaa barakoa muda huo. Ilibidi avae mapema sana. Alifungua mkoba wake mdogo achukue, lakini aliambulia kukutana na hewa, hakukuwa na barakoa. Mpenzi, vaa barakoa twende. Mustafa alilalamika na kumwangalia Saida alivyokuwa anahangaika kujizuia kupiga chafya, ikamlazimu kufungua madirisha ya gari.
Mustafa, sioni barakoa yangu. Saida alinungunika. Mustafa alikosa la kufanya. Alitambua kwamba iwapo kama atateremka kutoka kwenye gari atasababisha hali mbaya ya mafua, kwani yeye alikuwa akipiga chafya kila alipokuwa anamuona. Acha nitumie leso yako tafadhali, alimuomba Mustafa ambaye alikuwa amempatia bila tatizo bibi wake. Saida aliweza kuweka puani kwake, lakini alihisi hali mbaya pindi alipokuwa anatumia leso hiyo, kwani bado ilikuwa na harufu ya Mustafa. Kwa kweli mimba hiyo ilimuudhi, hata kuwa na hamu nayo kabisa, kwani ilikuwa haitaki kabisa akae karibu na mume wake. Bora asingepata ujauzito akabaki na Shaima tu, angelikuwa na furaha hapo baadaye. Upo sawa? Najma alipata wasiwasi akamwangalia. Ndiyo, nalazimika kuwa sawa. Saida alimkumbatia Najma na safari ikaendelea. Katika nyumba ya familia ya Badru, Muksini alikuwa amelala chumbani kwake akiwa na huzuni sana, hakutaka kabisa kuwasiliana na yeyote yule siku hiyo, kwani alikuwa anajuta, haamini kabisa kama ndo eti tayari ameshamkosa Najma. Alikumbuka kile alichokuwa ameongea na Mustafa. Mustafa alimueleza kwamba alikosea kujiweka katika nafasi duni akijilinganisha na familia ya Sabodo, kwani Sabodo haingii hata nusu ya utajiri wa familia ya Badru, japo ameamua kujiweka kawaida sana. Haikufaa kabisa kwa yeye kuweza kumkataa Najma na kuhisi kwamba hawezi kumudu, kwani mapenzi hayachagui. Wapo mwanaume wa kitajiri ana uhuru wa kuweza kumwoa mwanamke aliyetoka katika familia ya kawaida tu. Kwa nini sasa mwanamke aliyetoka katika familia ya kitajiri asiolewe na mwanaume aliyetokea katika familia ya kawaida? Kikubwa kinachotakiwa hapo kwao ni upendo tu na sio vinginevyo. Kaka, lakini mimi sikuwa nafahamu hata kidogo kuhusu utajiri wetu, kwani siku zote nilikuwa nafichwa. Muksini akilalamika. Haikuwa na sababu ya wewe kufahamu, kwani wewe sio mrithi mkubwa katika familia hii, na umri wako kuhudhuria na kujua kuhusu mali za familia bado haukuruhusu. Kwa hiyo hukufaa kabisa kufahamu kwa wakati huu. Licha ya hiyo, mapenzi hayaangalii pesa. Kwa kweli umemkatisha tamaa sana mpenzi wa moyo wako. Muksini alinungunika, kwani alijikuta haelewi cha kufanya. Ila usijali, shemeji yako pamoja na ndege wawili wasiokuwa na akili wamejaribu kuweza kusaidia. Hakika Najma anaweza kuwa wako. Mustafa alimpa matumaini. Muzida na Mariamu wanaweza kufanya katika maisha. Kwa kweli aliwadharau hawa wasichana wadogo wawili. Hakuwahi kabisa kuwaona wakifanya jambo la maana zaidi ya kuringa tu na kujishaua. Utawapongeza siku ukigundua kuwa wamefanikiwa kuweza kumrejesha mpenzi wako kwako. Lakini yote hiyo inategemea kama tutafanikiwa kuweza kumshawishi Najma awe wa kwetu sisi. Mustafa aliishia hapo na kumwacha mwenyewe. Muksini alikumbuka kuwa Najma alimwambia huo ndio mwisho wao, kwani hakuwa na imani na mapenzi hayo toka mwanzo kwa kujidharau na kuihofia familia yake, na hata alikuwa amemkataa waziwazi. Mustafa alihisi hasira kwa kweli, ilikuwa ni kosa lake kubwa. Kwa sababu yake yeye Najma sasa hawezi kabisa kurudi kwake. Alimkataa waziwazi japo hakujua kuhusu utajiri wao na hakujua kabisa kama familia ya Najma ilimkubali. Angejua vipi wakati hakumpa nafasi ya kuweza kujielezea Najma? Huenda siku ambayo alikuwa ameenda ofisini kwake na yeye akamdhalilisha na kumchukulia mzaha ndo ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anatakiwa kumueleza ukweli kuhusu familia yake na kumkubali yeye. Hakika nilikuwa mjinga ise. Niliwezaje kuweza kumdharau Najma kipindi hicho? Zaidi ya yote nikamchukulia mzaha na msumbufu. Kwa kweli usumbufu wake niliumisi baadaye. Mpaka sasa hivi namisi mwanamke huyo. Alikaa kwenye kiti kirefu cha ngozi ndani ya chumba chake na kumimina mvinyo wa rangi ya waridi, kisha akaanza kunywa. Najma my love. Alihisi kulia kila alipokuwa anawaza hivyo, ina maana kwamba hawezi kuwa mpenzi wake tena. Alitoa machozi bila kufahamu na kumimina kinywaji kutoka kwenye glasi kwa haraka sana. Alimimina karibu na kumaliza chupa kubwa ya mvinyo. Akiwa hapo alisikia mlango ukigongwa. Nimesema sitaonana na mtu leo na kazi nyingi. Aliongea kwa sauti ya kilevi na kumwacha hoi Najma ambaye alikuwa akigonga hodi mlangoni kwake. Muksini, fungua mlango, ni mimi. Najma alalamika hapo nje ya mlango, lakini Muksini hakuelewa kwa hakika. Ilibidi afanye kama hakuwa amesikia vizuri. Maana kwamba mtu ambaye alikuwa amechumbiwa amewezaje kuwasili hapo? Hakika yatakuwa ni maluolu kwenye kichwa chake tu. Najma Sabodo, unaweza kuachana mimi mara moja? Sihitaji usumbufu wako hata baada ya kunikataa. Sihitaji kuweza kumwazia kila wakati mimi. Alalamika bila kuamini wapo kwamba ni yeye. Muksini Badru, unaongea na Najma halisi kabisa na sio kivuli chake. Haraka sana fungua mlango. Najma alihisi hasira, ina maana kwamba hakuwa akimwamini kwa mara nyingine tena. Hakufaa kabisa kuitwa mwanaume. Kwa nini sasa kawa mdhaifu kiasi hicho?
Muksini alisikia sauti nzuri masikioni mwake kwa mara nyingine, ikalazimika kusimama na kufuata mlango. Alifungua akiwa na yumba yumba na kuangalia mlangoni alikuwa akimwona nani. Ndipo alipoweza kuona taswira ya mwanamke akiwa yuko mbele yake. Mwanamke huyu alikuwa amevaa gauni refu la kumeremeta la rangi ya waridi. Hakika alivutia sana, lipstiki nyekundu mdomoni mwake. Alionekanika kama alikuwa ni malaika aliyekuwa ametoka kutoka katika sayari ya Mars. Najma, Muksini aliita akiwa haamini kabisa. Najma alibaki kumtazama mwanaume huyu aliyekuwa amekorea rangi ya zabibu katika ulimi wake. Au alikuwa ameona vibaya? Aliweza tu kumsukuma mbali na kuingia chumbani kwake. Muksini alikuwa ni mlevi, miguu yake ilishindwa kabisa kustahimili, hivyo aliweza tu kudondoka chini moja kwa moja kama mzigo. Saida aliwasili chumbani kwake akiwa hoi na Mustafa. Kwa leso aliyokuwa amejifunika ilikuwa inamnyima amani kabisa. Aliwezaje kuugua kwa kusikia tu harufu ya mume wake jamani? Kwa kweli hii haikuwa ya kupendeza. Ni siku chache tangu arejee kutoka katika kifungo chake, hata hawakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza mengi. Lakini tayari alikuwa na mimba, tena mimba ambayo ilikuwa imemnyima furaha akutanapo na mume wake. Mustafa, naogopa, alinungunika huku Mustafa akiwa anamlaza vyema kitandani, na mara moja akapiga chafya. Mustafa pia kujisikia vyema na jambo hilo, kwani walikuwa wanafaa wafunge ndoa ya hadhara hivi karibuni, lakini tayari mke wake alikuwa kwenye hali mbaya. Saida, nisamee mimi. Mustafa alinungunika kwani Saida alikuwa akiteseka kwa sababu alikuwa amebeba mtoto wake katika tumbo lake, hivyo lazima amnyime amani. Ama kweli Mungu ni wa ajabu. Katika vitu vyote vya usumbufu wa mimba ambavyo wanawake hupata kama dalili ya mimba, alimpa Saida kuugua anapokuwa yupo karibu naye. Na wao ni mke na mume, sasa wanawezaje kuepukana? Labda laiti kama nisingekupa ujauzito usingepitia haya. Ni hivyo tu kwamba mtoto tunamtaka pia. Mustafa alilalamika. Nitafanya nini sasa? Nahisi kuwa mdhaifu sana Mustafa. Naogopa kukaa karibu na Shaima pia, huenda nikawa mgonjwa mimi. Mustafa alihisi hatia baada ya kumwangalia Saida mwenye sura ya wasiwasi sana. Aliweza kuvuta uso wake na kuushika mkono mzuri na laini wa mke wake kisha kambusu. Hapana mpenzi, wewe ni kipenzi cha Shaima. Na mimi ni hareji kwako. Naweza kujitahidi kuepukana na wewe katika kipindi chote cha ujauzito wako mpaka pale utakapokuwa umejifungua. Kisha tutafunga ndoa yetu kwa uzuri kabisa. Saida aliogopa sana, ina maana kwamba atalazimika kuweza kukaa mbali na Mustafa kwa sababu ya mimba? Hapana. Hapana jamani, hakuwa tayari kabisa kwa hilo. Kwani alihisi upendo mwingi sana juu yake. Anawezaje tena kukaa mbali na mume wake? Awe. Aliinuka haraka na kumkumbatia Mustafa, kitendo ambacho kilizidi kudhoofisha afya yake. Alimkumbatia Mustafa kwa uoga wa kukaa mbali na yeye. Hapana Mustafa, Saida hawezi kukaa mbali na wewe. Nawezaje kukaa mbali na wewe? Saida alihisi koo lake likiwa limemkaba kwa kuongea hivyo. Hivi kweli kabisa alikuwa anafaa kukaa mbali na mume wake? Walipendeza sana kama familia wakiwa watatu, yeye na Shaima pamoja na Mustafa. Mustafa alielewa hali yake. Hata kwake pia ilikuwa ni ngumu kukaa mbali na Saida. Anawezaje kukaa mbali naye na anampenda sana? Lakini analazimika kuweza kufanya hivyo kwa sababu ambazo haziko katika uwezo wao. Najma, kwa nini uko hapa? Muksini alikuwa na maswali kibao kwa Najma, kwani aliamini kabisa atakuwa tayari kabisa kachumbiwa. Alisha macho yake mpaka kwenye mkono wa Najma na kugundua kwamba Najma hakuwa na pete. Kwa kuyumba yumba alijisogeza karibu naye ili ahakikishe kama hajavishwa pete. Muksini alionyesha mkono wake ambao haukushika chupa na kidole chake kikawa kimelenga mkono wa Najma. Akaonyesha kidole. Upo sahihi kwamba hujachumbiwa, sio? Muksini midomo yake ilikuwa inatetemeka kwa furaha akiwa anasubiri habari njema, huku ncha za macho yake zikilengwa na machozi. Najma alimwangalia mwanaume huyu kwa kusikitika sana. Ina maana pamoja na hali yote hiyo ambayo alikuwa amepitia huyu mpuuzi ajui. Licha ya kujua kitu pekee ambacho ameweza kufanya ilikuwa ni kukaa na kunywa pombe tu. Hata mpambanii kabisa, kiufupi ni kwamba anakera sana. Imekupa furaha sasa eh? Najma alihoji kwa ukali. Muksini hakuchukizwa bali alitabasamu, kwani hiyo ilimaanisha kwamba hajachumbiwa eti. Hujachumbiwa Najma? Muksini kwa kuyumba tu alikuwa anazidi kumsogelea Najma na hatimaye aliweza kumkumbatia kwa nguvu baada ya kumfikia. Najma alipata hisia mchanganyiko akiwa haelewi sasa afurahi au alie. Ni kweli hakutaka kuchumbiwa na Amimu na alikuwa anatamani lolote litokee pale, lakini kilichotokea kimemfezesha vya kutosha na hata hajui ataiweka wapi sura yake.
Na kibaya zaidi, huyu Muksini hakutokea kabisa kumsaidia kwa lolote lile. Ni sawa tu na alikuwa mtu wa bure kabisa. Najima, asante. Nashukuru. Ilibaki kidogo nipagawe tu kwa kuwaza unaolewa na mtu mwingine. Muksini alihisi kurukwa na akili kila alipokuwa anakumbuka hilo. Niachie. Najima alimsukuma pembeni. Kwa nini? Najima alisikitishwa naye sana. Siku zote amekuwa wapi mpaka eti ampende sasa hivi? Hata kama hayupo na Mimu tena, lakini alimkataa mara kadhaa kwa kuhofia hali ya familia yake. Ina maana kwamba yeye hakuwa na thamani yote kwake. Najima, nakupenda. Muksini alimkumbatia tena. Nisamehe kwa yote. Najua kwamba nimekuumiza, hata nilikupuuza mara kadhaa nikiwa niko mbinafsi kabisa, lakini bado nakupenda. Nahisi ningelikufa yupo kama nisingekupata tena. Acha uongo wako Muksini. Unachoweza wewe ni kuongea tu. Hamna kingine ambacho unaweza kufanya kwangu kudhihirisha upendo wako. Kitu pekee ulichofanya ni kukaa kuona kipi kitatokea. Basi chukulia kama nimechumbiwa na Mimu, alafu ulukwe na akili kama nilivyosema. Najima alijiuta hata kuonekanika hapo. Aliweza tu kuondoka kimya kimya na kwenda kufungua mlango. Muksini alipata maumivu baada ya kupewa vidonge vyake. Alifikiria mara kadhaa na kuona hisia anachoongea Najima ni kweli kabisa, kwani hakuna kitu ambacho amewahi kufanya kwa ajili ya Najima. Hata kumuokoa kwa Mimu ni Saida na wadogo zake ndio ambao wamefanya kazi kubwa sana. Katika ofisi za Aziraji alipata tabu baada ya kukutana na bosi Sabodo, kwani alikuwa ameharibu sherehe nzima ya binti yake kwa kuanika wazi video za Hamimu. Aziraji alijitahidi mara kadhaa kujitetea lakini hakueleweka kabisa. Bwana Sabodo, nafahamu kabisa kwamba kutakuwa na mtu ambaye amefanya huu mchezo. Licha ya kuwa alikuwa amefanya vile kufichua rangi halisi za mkweo mtarajiwa, lakini lazima alikuwa na kisasi na mimi. Bwana mdogo Sabodo alipiga mkono wake mezani na kumwangalia kwa makini huku akiwa anafoka. Acha kuleta mambo yako binafsi hapa. Hata nilijua kwamba ni mtu wa kuheshimika kwa sababu tu una damu ya Badru inazunguka ndani yako, lakini nilikuwa nimesahau kabisa kama ni mtoto wa nje tu. Bwana Sabodo, usivuke mipaka yako hata kama una mali kumshinda Badru. Muksini aliunguruma na kumwacha Bwana Sabodo mdomo wazi. Kwani hata kijana huyu wa familia Badru hakufahamu kabisa kama wao walikuwa ni matajiri zaidi yake. Au kuna siri gani nyuma ya pazia? Au hakufaa kufahamu kwa kuwa yeye alikuwa mtoto wa nje ya ndoa? Aziraji alizani Bwana Sabodo yupo kwenye mshangao kwa kuwa tulikuwa tumeongea naye kwa hasira. Samahani Bwana Sabodo, nimevuka mipaka yangu. Alihaha na kuweka mikono yake juu kisha akamerejesha mezani. Najua sina uwezo wa kutosha kuweza kutoa fidia juu ya hili, lakini hebu naomba usiingize kampuni ya Badru matatizoni. Aziraji alijaribu kujitetea hapo na kumwacha Bwana Sabodo mdomo wazi zaidi. Sawa, sina moyo huo mimi. Aziraji, kama unafanya kazi na watu mashuhuri zaidi nchini, kama usiwahi kabisa kuruhusu kwenda kinyume na watu kwa sababu una changamoto na watu binafsi. Bwana Sabodo hakueleweka kabisa kwa Aziraji, ila kiufupi alimuonea huruma kwani alionekanika kama kifaa tu kisichokuwa kina maana kwa familia ya Badru. Nimekuelewa mzee. Aziraji alitoa heshima zake na hapo Bwana Sabodo akaondoka zake. Akiwa ndani ya lifti pamoja na kijana wake ambaye alikuwa ni msaidizi wake wa karibu. Kuondoka katika ofisi za Aziraji, Bwana Sabodo alitoa agizo ambalo kijana wake hakutarajia kabisa. Naomba niendelee mkutano na Rashid Badru ndani ya mwezi huu. Bosi, kijana huyo alibaki hoi. Kuna ulazima gani wa bosi wake kubadili miadi kwani alitaka kukutana na waziri wa mambo ya ndani katika kipindi alichokuwa amekitaja? Sahau kuhusu yeye. Najua ana shida zaidi, lakini kikao changu na Rashid Badru ni juu ya mustakabali mzuri wa binti yangu. Kijana huyo alikosa usemi na kumeza mate. Ni siku nyingine katika jumba la familia Badru, majira ya usiku alionekanika kuwa na kikao kwa muda huo. Kikao hicho kilikuwa kimewatia huzuni baadhi ya wanafamilia, kwani kilihusiana na kuvuruga mipango ya ndoa kati ya Mustafa na Saida. Mama, nafahamu isingelikuwa rahisi, lakini unaona hali yake sasa hivi. Anaugua kila akikaa karibu na mimi. Nataabika sana jua hili, lakini sina ujanja. Aziraj alifurahishwa sana na kauli hiyo, kwani aliamini huu ndo ulikuwa muda sahihi wa yeye kuwa karibu na Saida. Alikumbuka kipindi alipokuwa amehoji wafanyakazi wake kuhusu aliyojili, ndo kupewa taarifa kuwa Mustafa alikuwa ameingia ndani ya mitambo muda wake endelea na kazi. Hawakuweza kumzuia kwani alikuwa ni kama bosi pia, na isingelikuwa rahisi wao kuweza kujua kilichompeleka mle ndani. Ah, jamani, mbona mambo mabaya yanatokea wakati mzuri namna hii? Maskini da wangu alikuwa na furaha sana alipokuwa anasikia kuhusu harusi ya hadhara. Bishaima alisikitika zaidi, kwani alikuwa amepanga mambo mengi zaidi akilini mwake yafanyike kwenye hiyo harusi. Mama, tunajali kwa sasa hivi ni hali ya wifi.
Tunachotakiwa ni kumwombea tu ajifungue salama basi. Hakuna kingine. Upo sahihi Mozda. Wifi anafanya mambo mengi sana kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mmoja. Inabidi sasa tumpe uangalizi mzuri mpaka ajifungue. Asiwe mpweke juu ya kaka Mustafa. Usijali Mariam kuhusu hilo, nitamwangalia shemeji kwa muda wote na kwa hakika kabisa nitahakikisha kwamba hawi mkiwa akiwa anamwazia kaka Mustafa. Hapo Azilaji alikuwa akitabasamu sema hakuelewa kwa nini wote wanasema kwamba ukiwa ina maana Mustafa itabidi asiwepo. Ah, mama, kwani kama mkubwa anaenda wapi? Itabidi ahame nyumba ili asimkwaze Saida. Kwa kweli Mustafa alisikitishwa sana na huyu kijana. Ina maana bado hawezi kabisa kumuita mke wake shemeji. Kwani si shemeji yako? Mustafa alinungunika na babake alimwangalia kwa jicho la kwamba aache wivu, kwani Azilaji anatambua hilo. Nafahamu kaka mkubwa, lakini hata yeye pia anapenda zaidi kuitwa hivyo. Mustafa alishusha pumzi ngumu kwani koo lake lilikuwa limemkaba kweli kweli. Aliwaza siku ambayo Azilaji alikuwa ameongozana na mke wake shopping na kisha akamnunulia fenesi na kula naye hadharani. Aise, kwa kweli hakuvutiwa kabisa na maoni ya wanamtandao. Azilaji, Mustafa inabidi aende Saudi Arabia kwa wakati huo mpaka pale ambapo Saida atakuwa amejifungua. Haendi kukaa tu, anaenda kufanya kazi huko. Itabidi tumwangalizie mke wake kwa umakini sana mpaka wakati huo. Bi Shaima alimaliza kuongea na kuona tabasamu kwenye midomo ya Aziraji aliyekimbia kumkumbatia. Mama usijali, mimi tena nitamwangalia Saida kwa umakini sana. Usimkere kaka Mustafa. Mwite shemeji. Mariam alichochea kimasiala mbele za watu, lakini ukweli alikuwa anafahamu kama kaka yake Aziraji alikuwa akimtamani wifi yake. Hii inatia kichefuchefu kweli kweli. Yaani hakuona kabisa ya kumpenda mke kaka yake. Wakati yote anaendelea, Saida alikuwa kasimama juu ya gorofa akiwa anawatizama tu na kusikia mazungumzo yao. Kwani walitoa sauti muda wanaongea. Ina maana Mustafa itabidi aondoke tena. Jamani, kwa nini hii mimba ina mipango mibaya dhidi yake jamani? Baadaye walipata chakula mezani na Saida hakuonekanika mezani kwani alikuwa akimwepuka Mustafa. Baada ya chakula, Mustafa alienda kulala katika chumba ambacho alitumia pamoja na mke wake wa kwanza. Aliangalia picha yake pamoja na mwanamke yule kisha akakumbuka taarifa alizopewa na Dr. Neema. Kwa kweli alikatishwa tamaa naye. Aliwaza kuipasua mara moja ila akakumbuka bado yule ni mama wa Shaima. Hafai kabisa kufanya hivyo. Aliweza tu kuitoa pale ukutani na kutoa baadhi ya vitu vyote vilivyokuwa vinamhusu mwanamke yule na kupeleka katika chumba maalum cha kuhifadhia vitu vya thamani. Hakuwa wa thamani kwake, lakini alikuwa wa thamani kwa Shaima, maana hakuna mtu anayechagua mzazi ajapo duniani. Kitaratibu akawa amerejea katika chumba chake akiwa amejilaza chumbani kwake akiwaza kutengana na Saida kwa siku kadhaa. Mlango wake ukagongwa na akaenda kufungua mara moja. Alishtuka baada ya kumwona mke wake mrembo zaidi ya wanawake wote duniani. Ida wangu. Saida hakuchelewa kumkumbatia japo alipiga chafya. Kwa nini umekuja hapa? Mustafa akalalamika kwani alikuwa anamuonea huruma sana. Nimekuja kwa sababu siwezi kukaa mbali na wewe na unajua naumia kiasi gani. Haikupita muda akapiga chafya tena. Saida alizidi kumkumbatia Mustafa, alikuwa amekosa ujanja na kumruhusu aingie chumbani kwake. Saida, vaa barakoa yako kwanza. Mustafa alimvisha kwani alikuwa amenunua nyingi kwa ajili yake. Saida alivaa na wakati huo aliweza kuzungusha kichwa chake katika chumba hicho, hakuweza kuona chochote kile kuhusu mwanamke wa Mustafa. Alikumbuka kuwa Azra aliwahi kumwambia juu ya picha pendwa kabisa ya Mama Shaima ndani ya chumba hicho, lakini hakuona. Ningekuwa mwehu kumwamini Aziraji. Hata kama Mustafa ana tabia ya kuweza kufanya makosa ni kutokana na kiburi chake tu, lakini haina maana ya kwamba eti ndo awe na picha yake hata akiwa na mimi. Saida alijipa moyo na kumkumbatia tena. Mustafa alimwangalia Saida na kumwonea huruma sana. Kwani tumbo lake lilikuwa limeanza kuchomoza kwenye nguo yake ya kulalia na alionekanika kumpenda zaidi mume wake. Sasa kwa nini huyu mtoto amekuja na staili ya kuweza kuwatenganisha? Aliweza tu kuweka mkono wake kwenye tumbo la Saida na kumshika mtoto ambaye alikuwa anajitikisa tumboni kwa msisimuko. Mustafa aliacha tabasamu kwani alifahamu mwanae amesikia mguso wake. Kwa nini unamsumbua mama tumboni kwako wewe? Na kwa nini hutaki kabisa akae na baba? Saida alihisi kucheka na kumwambia, usimuulize maswali ya kutisha, la sivyo atakuwa mkaidi kama wewe hapo ukubwani. Mustafa alitabasamu na ghafla akatamani busu kutoka kwa Saida kwa kumtazama tu macho yake. Naomba niwe mkaidi tena. Mustafa alishindwa kuvumilia kukaa mbali na mke wake kwa muda mrefu na bado alikuwa akimwacha mwenyewe. Kweli ni mjamzito, lakini atakuwa ni mwangalifu katika tendo. Natamani ukaidi wako. Saida aliongea kwa tamaa ya kupata penzi la Mustafa. Mustafa hakusita kuitoa barakoa kwa Saida na aliweza kumbusu pia kabla Saida Hajapiga chafya. Aligundua kwamba Saida alikuwa anataka kupiga chafya, hivyo akamwahi mapema. Mpenzi, nikuombe kitu. Saida alimwangalia Mustafa. Utaniomba siku nyingine. Sio sasa hivi mke wangu. Mustafa hakutaka kuongea sana kwani alikuwa na hamna ya kwenda. Sawa, hata hivyo linapokuja swala la mwili wa mke wako, we ni mlafi sana. Saida alitania na kujizuia kupiga chafya kwa sababu sina kimbilio kipenzi changu. Maneno ya Mustafa alimtia joto Saida ambaye alilazimika kuwa mtulivu. Mustafa aliweza kumsaula nguo mmoja na kuweka pembeni. Aliuangalia mwili wa dhahabu ambao ulikuwa unavutia zaidi baada ya Saida kuwa mjamzito. Kweli alikuwa ni mzuri tangu awali, na wanawake wengi waga wanabadilika pindi wanapokuwa na mimba, ila kwa Saida mambo yamekuwa tofauti. Anaonekana mrembo zaidi. Baby, wewe ni mzuri kila wakati mke wangu. Saida alikosa la kusema, aliweza tu kurejesha barakoa yake ili aenjoy na mume wake. Alimkumbatia baada ya kujivilingisha kwenye mwili wake kama nyoka na kumwambia, mimi ni mrembo haswa, napo mbele ya Bwana Mustafa Badru. Sina urembo huku kwingine kipenzi changu. Mustafa alihisi moto mwili wake. Hakuweza kabisa kusubiri kumfurahia mke wake usiku huo, kwani alikuwa anatakiwa kwenda mbali na yeye hata hivyo. Majira usiku wa saa 8 Bi Shaima alikuwa akielekea chumbani kwa Saida, kwani alikuwa na hofu kidogo juu yake, maana amekuwa na huzuni kwa siku hizi chache. Aligonga hodi mlangoni kwa Saida bila mafanikio. Saida akiwa chumbani kalala na Mustafa na Shaima akiwa katikati yao. Alisikia hodi mlangoni akajisahau kabisa kama hajalala chumbani kwao na yupo kwa Mustafa. Alienda kufungua mlango. Akashtuka Bi Shaima baada ya kumuona Saida akiwa yupo katika mavazi ya kulalia ndani ya chumba cha Mustafa na chumba chao kilifungwa. Mama, kuna nini? Mbona usiku sana? Saida bado hakushtuka kama alikuwa amekosea. Saida, umelala huko? Bi Shaima alimshtua Saida ambaye alitumbua macho baada ya kujikumbuka. Mama, alipata aibu mara moja na kutamani hata kufunga mlango kwa haraka. Saida, hunihurumie. Kwa kweli Bi Shaima alihisi kusikitika sana. Mustafa alisikia maongezi kati ya mama yake pamoja na mke wake. Alishindwa kabisa kujizuia kushtuka. Akatazama saa ukutani akagundua kuwa ni saa 8 na dakika kadhaa hivyo ukutani. Kwani mama alikuwa amefuata nini usiku wote huu? Aliinuka kitandani na kumfuata. Mama, mbona usiku sana? Mustafa, una aibu. Umewezaje kumuona mke wako usiku akiwa yupo kwenye hali kama hii? Mustafa aliinamisha macho yake chini na kupata aibu. Mama, sikuweza kuvumilia, kwani naondoka kesho tu. Mustafa alinungunika sana. Mustafa, sio ulimkataa Saida mara ya kwanza na kukuambia ukamue wewe? Itabidi uzoee. Bi Shaima alilalamika na kumvuta Saida kutoka katika chumba cha Mustafa. Mustafa na Saida walibaki bila chaguo zaidi ya Saida kumfuata mama mkwe wake tu, akiwa na masikitiko sana. Usijali baby, najua mama ana hofu sana na wewe ndio sababu, ila soon kila kitu kitakaa sawa. Yalikuwa ni mawazo ya Mustafa. Alirudi kulala. Haya, hamna kulala tena kwa kijana mkaidi. Utalala na mimi kuanzia leo. Bi Shaima alionyesha hasira zake mara moja na kumuomba Saida apande kitandani haraka. Saida hakuwa na ujanja zaidi ya kupanda kitandani. Mamkwe baba atakuwa kilala mwenyewe sasa. Uone kwamba utamtesa? Achana naye. Najua hata mwenyewe anatamani mjukuu mwenye afya kabisa. Kwa kweli Saida alikuwa amekosa la kusema mjukuu mwenye afya, kwamba Mustafa angeweza kumzuru afya ya mtoto aliyeko tumboni mwake. Baada ya wiki moja Mustafa alisafiri tayari, na maisha ya Saida yalikuwa ya kuhuzunisha, japo familia yake haikumpa nafasi ya kuwa na huzuni. Najma hakuondoka kabisa kando yake, alikuwa naye sambamba bila hata kujali kuhusu yeye. Muksini alikuwa akijaribu kumfuata Najma, lakini Najma hakumpa nafasi. Alitamani kumpa onyo la kupuuza upendo wake na kuuchukulia mzaha. Mariamu na Muzda wakiendelea na masomo yao. Mwezi mmoja baadaye Bwana Sabodo alikutana na Bwana Rashid Badru ndani ya hoteli ya Nyota 7 huko Arusha. Vigogo wawili walikuwa na maongezi ya kibinafsi. Bwana Sabodo, ni kitambo sana tangu nikutane na wewe bwana mdogo. Kuna jipya gani kichwani kwako? Bwana Rashid alipeleka kikombe cha kahawa kinywani mwake. Najua mimi kwako ni bwana mdogo, ila umefanya siri kwa watu na kuifanya nionekanike kwamba ni mkubwa zaidi yako mbele za halaiki. Bwana Sabodo alikunywa kahawa yake bila shida. Maisha ndivyo alivyo bwana mdogo. Kuna wakati mazingira yanakuzuia kuweza kujikweza. Huu ni utaratibu wa vizazi 8 mfululizo kutoka katika familia ya Badru. Siwezi kabisa kubadilisha. Ni kweli mpo sahihi, ni tofauti kabisa na familia ya Sabodo ambayo ni kizazi chake cha pili hivi kuishikilia kilele cha maisha ya kitajiri.
Bwana Rashid alitabasamu tu na kumwangalia Bwana Sabodo. Bwana Badru, kiukweli sija hapa kwa sababu hiyo, nimekuja hapa kwa jambo langu binafsi. Bwana Badru alikoroma na kumwangalia Bwana Sabodo kisha mdomo wake ukatetema. Unaweza kuzungumza moja kwa moja, kwa ninafahamu uwezi kabisa niita hapa na kuwa na jambo ambalo sio la faragha. Bwana Sabodo alitabasamu. Bwana Badru, ni swala la binti yangu. Anaishi nyumbani kwako sasa hivi. Bwana Rashidi alimtazama Bwana Sabodo na kukumbuka kuwa amemwona Najma mara kadhaa pale kwa familia ya Badru, lakini akakumbuka kwamba yeye ni rafiki wa Saida, mkwe wake yeye. Bwana Sabodo alimwangalia Rashidi machoni na kushindwa kabisa kumsoma. Kwa kweli huyu ni mbwa mwitu mzee ambaye sio rahisi kabisa kusomeka. Unaweza kuendelea, kwani nafahamu uwepo wake hapo nyumbani kwangu. Anaishi kama rafiki wa mkwe wangu, mke wa kijana wangu mkubwa Mustafa. Namfahamu, waliwahi kushikamana hata miaka 3 huko nyuma. Walikuja kwangu mara, mara kwa mara kama marafiki. Ila sikujua kama binti huyo atakuwa ni mkwe wako siku moja. Bwana Sabodo alitabasamu. Hilo sio muhimu sana, hapa tunazungumzia kuhusu binti yako Sabodo. Bwana Badru aliongeza kahawa. Kiufupi nadhani kwamba umefahamu kuhusu binti yangu sasa na uwepo wake kwako. Hapo mwanzo nilikuwa nimemtaka aolewe na kijana wa rafiki yangu kutoka India, lakini alikataa na kudai hana muda wa kuweza kuolewa huko kwani kuna mwanaume anampenda. Bwana Badru alishtuka na kutazama macho yake kwa Sabodo. Alikuwa na haja gani ya kuweza kumuelezea mambo yake ya kifamilia? Sawa, lakini sidhani kabisa kama ananihusu mimi. Bwana Badru, iliwezekana kwamba haikuhusu wewe bali inakuhusu mmoja kati ya vijana kutoka katika familia yako. Kwani binti yangu uchumba wake uliharibika baada ya vijana wa familia yako kumweka wazi mchumba wake na tabia zake mbaya. Hiyo ina maana gani? Bwana Sabodo alisimama baada ya kuongea hayo. Sina uwezo wa kufanya lolote kwako, lakini kwa ajili yao sifa ya binti yangu iliharibika sana. Na sasa hivi hawezi kabisa hata kuonana na mimi, anaona aibu sana kutoka nje. Ndio maana amejificha katika makazi ya Badru. Halo, Bwana Badru alianza kupandwa na hasira baada ya kumuona akikasirika. Alikumbuka silika ya Azilaji. Ama kweli watu kutoka katika familia ya Badru wana damu ya kisirani sana. Ina maana hilo nalo ni la kukasirishwa labda. Na hilo sio lengo langu kukukasirisha, isipokuwa tu naomba ukae na vijana wako. Angalau utambue shida ilikuwa iko nini. Mpaka wakaanika tabia za zamani za mchumba wa binti yangu. Mpaka sasa hivi hawezi kabisa kupata kijana yeyote wa kuweza kumwoa kutoka katika familia ya hadhi nzuri. Wengi watamcheka kwa kuwa tu alikuwa amekataliwa siku yake ya uchumba. Au kuna mmoja kati ya vijana wako wanamtaka? Nyamaza bwana mdogo. Usifananishe wanangu na vijana wa kihuni. Kwa kweli bwana Badru alikuwa amepata hasira. Ina maana kwamba huyu bwana mdogo hakuwa na akili mpaka aongee maneno kama hayo. Sasa bwana Badru, sema nimefikiria zaidi kuhusu mustakabali wa binti yangu. Mimi ni baba na siku moja naweza kufa na kutoweka kabisa katika ulimwengu. Nitakutana na mama yao huko mbinguni huko. Nitampa jibu gani? Kwa wanangu nimewacha katika maisha yapi? Sabodo, nimekuelewa, tachunguza juu ya hili. Bwana Badru kwa hayo alimaliza tu, hakutaka hata kuongea naye tena. Aliinuka na kutoka nje ya chumba hicho. Bwana Sabodo alikuwa akijishukuru kwa kuwa na ulimi mzuri, kwani aliwaza kumpa mwanae furaha katika maisha yake yajayo. Hapo mwanzo alijua labda binti yake alikuwa amemuongopea kuhusu kupendwa na kijana wa Badru, lakini baadaye aligundua kwamba vijana wa familia ya Badru hawakujua ukubwa wa utajiri wao waliokuwa nao. Kwa hiyo huenda huyo mwanaume anayependwa na binti yake akawa anaogopa kumchumbia binti yake kwa sababu hiyo hiyo. Ndio maana aliingilia kati ili kuweza kusaidia. Majira ya usiku katika baa moja jijini Dar es Salaam, Azila alionekana kumsubiri mtu. Akiwa hapo alimuona Dr. Hairati akikutana na mtu. Mtu huyo hakuwa mgeni katika macho yake, sema hakuwa na mazoea na Dr. Hairati. Yule si Bwasha yule. Aliwezaje kuweza kutoka hadharani hivi? Na amefahamiana vipi na huyu mwanamke? Azila alibaki na maswali kwenye kichwa chake. Baada ya nusu saa alifika Salma na kuketi katika meza ya pamoja na Aziraji. Alimwangalia Aziraji alivyokuwa anavutia machoni pake. Alitamani kumbusu, lakini Aziraji amekuwa ni mwanaume mabadiliko siku zote kwa upande wake. Baby, mbona unaniangalia hivyo? Au nimependeza sana leo? Aziraji alijaribu kuweza kuonesha sura ya furaha kwa mpenzi wake Salma. Hata hivyo wewe waga unapendeza kila siku. Ni lini nimesema hujapendeza Aziraji? Basi njoo nibusu.
Aziraj akaomba mbusu makusudi tu ili apate nafasi ya kuweza kutazama wawili waliokuwa wamempa shaka tangu aingie katika baa hiyo. Salma alisogea na kumbusu Aziraj mdomoni kidogo, akiwa kamkalia mapajani, kisha Aziraj akamkumbatia na kupata nafasi ya kuweza kutazama kilichojili huko. Baby, nimemiss joto lako. Aziraj alilalamika akiwa anamwangalia Salma. Oh, sawa, lakini mimi ni wako tu. Unanipata muda wote. Baby, wewe ni mtamu wa maneno wewe. Aziraj akambusu tena na kuzidi kumkumbatia. Wakati huo Dr. Hailat aliinuka na kuondoka na mwanaume mwenye sura mbaya aliyewahi kumteka Mustafa hapo awali, akabakia mezani. Aziraj aliweza kutumia simu yake na kuandika ujumbe. Huyo mwanamke umeweka naye mazoea kiasi gani? Kwa nini mnakutana waziwazi? Bwasha alipokea ujumbe kutoka kwa Aziraj na kuweka tabasamu tata. Huyu bwana mdogo anawezaje kuwa mkaidi na kutaka kumwendesha atakavyo? Potelea mbali. Ni mtu wangu, alinisaidia kumuondoa mtu fulani hapo kabla, na sasa anahitaji msaada wangu. Sawa, lakini kumbuka hafai kabisa kujua kama tumewahi kumtumia kinyume na matarajio yake. Hapo Bwasha alitamani kumpiga Aziraj. Kamtumia muda mrefu sana tangu kumtafuta Mama Rayana na kumgeuza kuwa Saida na akaolewa na Mustafa. Ina maana kwamba hamuoni kama anaweza kazi. Bosi, sahau na uchukulie kama hakuna unachofahamu. Aziraj alipata hasira, alimuita bosi na bado alikuwa na kiburi kwake. Kwa nini ulimwengu unapenda sana kumkanyaga tu? Alifaa kuwa juu wakati mwingine. Aliweza tu kumwona mwanaume yule mwenye sura mbaya akiwa anaondoka zake na fimbo ya fuvu mkononi mwake. Baby, nataka kutumia kinywaji, Salma alilalamika. Lakini nimekuzuia. Baby, leo tu. Sawa, lakini usizoee. Salma alifurahi na kumbusu kisha akawa ameagiza kinywaji. Aziraj alimtizama mwanamke huyu na kujikuta akiwa anamkumbuka Saida. Kwa kweli mwanamke huyu alipishana mbali sana na Saida. Licha ya urembo, bado Saida alikuwa ni mwanamke asiyependa kunywa pombe na alikuwa na uwezo wa kuweza kumshawishi kila mmoja amsikilize yeye. Kwa kweli alikuwa anapaswa kuwa na mwanamke kama yule kwa ajili ya kujenga maisha yake. Usiku huo ndani ya jumba la Badru, Muksin alionekanika akilandalanda katika mlango wa chumba cha Najma. Aligonga hodi mara kadhaa, lakini mlango haukufunguliwa. Hakukata tamaa, akagonga hodi tena. Hatimaye mlango ulifunguliwa na kijana kikatokea kwa nje. Naomba unipumzishe, nahitaji kulala. Najma alilalamika na kutaka kufunga mlango, lakini Muksini alimng'ang'ania akafungua mlango mpaka kaingia ndani na mlango kafungwa. Wakati Muksini akiwa anaingia kwa lazima chumbani kwa Najma, kuna kijana mmoja wa Bwana Badru ambaye alikuwa ameenda kukaa naye hapo kwa siku kadhaa ili awachunguze wanaye, afahamu ni nani ambaye anayemfatafata Najma Sabodo, ikiwa Azraj au Muksini. Na sasa ameshangaa kazi yake kuwa rahisi kiasi hicho, kwani mtu huyo ameshamjua. Ila hakuna uhakika, inabidi nipate uhakika. Aliwaza hivyo na kukaa hapo kwa muda mrefu. Muksini, kwa nini unanifuatilia? Au unachukia uwepo wangu hapa? Basi kama ukijua kwamba nipo hapa kwa ajili ya Saida na sio kwa ajili yako wewe. Najma alalamika, lakini Muksini alifanya kama hajamsikia. Naomba uondoke chumbani kwangu kabla sijakasirika na kwenda kulala kwa Hafsati. Kwa nini ukalale kwa Hafsati? Kwani nimesema talala chumbani kwako? Asa umefuata nini hapa usiku wote huu? Najma alihisi atakufa kwa kuongea naye. Aliweza kuchukua mto akapanda kitandani kwake alale. Nimekuja kuangalia ukilala. Muksini akiwa yupo kwenye kochi kalala kivivu, alishika shavu na kuendelea kumwangalia Najma. Da, Muksini unakera sana. Kwani huwezi kuniacha mwenyewe? Kwa sababu huwezi kufanya chochote kile kwa na mimi. Muksini alipata hasira akamfuata kitandani. Najma alishtuka, kwani huyu kijana mdogo wa Badru alikuwa anataka nini kwake? Si amemzuia kumfatafata? Wewe unataka nini? Muksini aliingia kwenye shuka la Najma na kujifunika vyema kabisa. Najma alikuwa anataka kukimbia, Muksini akambana humo ndani ya shuka. Najma, tulia mpenzi. Naweza kufanya mengi kwa ajili yako. Kikubwa unipe nafasi tena. Si unafahamu nakupenda eh? Najma alitamani kumuua eti. Muksini, ondoka hapa. Alianza kujirusharusha, lakini Muksini hakuwa muelewa. Kwa kweli huyu kijana hakuwa na aibu na sio siri, alizidi. Da. Haya bana, Muksini anataka kitu gani huko ndani ya shuka? Afu hata elewa na katazo, lakini bado haelewi. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii hapa ya pili ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Ndoa ya Kupangiwa.
Sawa. Mustafa anaondoka na mwacha Saida mikononi mwa adui yake mkubwa Azilaj, na amesema mbele ya wazazi wake kabisa kwamba atamtunza Saida mpaka atakapokuwa amerejea kakake na kujifungua mtoto mwenye afya. Haya, Bwana Sabodo kamwambia mzee Badru Rashidi aangalie mazingira nyumbani kwake, nani ambaye anataka kuwa na binti yake ili mambo mengine yaweze kuendelea. Upande wa pili inaonekana Azraj alikuwa anashirikiana na yule mtu alikuwa ameenda kumteka Mustafa, na huyo mtu anashirikiana na bibi wa kuitwa Dr. Hairati, na Dr. Hairati ameomba msaada mmoja hivi kutoka kwa huyo mtumbadi. Ni msaada gani huyo? Kumbuka kwamba huyo bibi wa kuitwa Dr. Hairati anamtaka sana Mustafa. Usikute msaada ni kuweza kumwangamiza Saida ili aweze kumpata Mustafa. Hawezi kufurahia Saida kuwa na mimba. Kwa hiyo kuna kitu kinachokuja kutokea hapo. Tuendelee katika sehemu inayofuata, kwa ni sehemu ya tatu, kujua nini hasa kilijili katika simulizi tamu kweli kweli, Ndoa ya Kupangiwa. Mpaka hapo sina la ziada tu, pamoja katika sehemu inayofuata. Kwa sasa niseme bye bye.